Michongo TV.
Leo nimekuja hapa, mmeshavuka madirisha, manake mnaenda katika linta. Na ninavyoona hii baada ya siku mbili kutoka hapa, manake yote yanakuwa mmeshafika katika linta. Na yale kule karibuni yote mfanye, mmeshamwaga jaza. Hii ndio staili ninavyotaka watu wafanye kazi. Sawa ndugu zangu? Mheshimiwa DC, hivi ndio ninavyotaka watu nini? Wafanye kazi. Na ndio maana siku ile nilikuwa mkali kidogo. Mzee wangu siku ile naona nimebadilika, nilikuwa mkali. Na nilikuwa mkali kwa sababu ninamaanisha Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa lengo kwamba wananchi wapate huduma, sio kitu kingine chochote. Lakini kwa leo naomba niwaambie, niwapongeze sana Chamwino. Wenyewe mmefanya outstanding performance. Hii kazi nzuri, na hii ndio maana ya teamwork. Na niombe hizi kazi sio kazi ya mtu mmoja, sio kazi ya engineer, sio kazi ya afisa manunuzi, sio kazi hii, kazi ya timu, wala sio kazi ya DMO, teamwork yote kwa pamoja. Na ile kamati yenu ya usimamizi wa ujenzi, manake tunajipa assignment. Na hii ndio maana nimewekea malengo nchi nzima. Nimesema itapofika tarehe ngapi? Tarehe 12 mwezi wa 5 majengo yote yawe yameshafungwa lini, tayari tunasubiri nini? Kupaua. Tena tarehe 14 mwezi wa 6. Nataka hayo majengo yote yameshamalizika, yani yanaenda katika stage ya mwisho. Na itapofika tarehe 28 majengo yote yawe yamekamilika. Mimi kwa hapa Chamwino, kabla sijaenda hapo site kuangalia, kwa ninavyoangalia hapa ni wasifu, hii kazi imefanyika vizuri. Laiti kama tokea siku ile ya mwanzo nilivyokuja kipindi kile, mngekuwa mmeenda kwa spidi hii, sasa hizi tusingekuwa tunazungumza hapa. Sawa jamani? Ninachojua ni kwamba hatuwezi jua, huenda huku ndo makao makuu ya wilaya, baadaye itakuwa nani? Ya halmashauri itakuwa kwa mia huku. Hatuwezi jua. Sawa? Lakini naomba niwasifu hapa, kazi nzuri. Leo mkurugenzi siku ile nilikasirika sana, lakini leo hapa kazi nzuri. Kwa DC ni kusifu sana na timu yako, lakini mainjinia, lakini timu yote yote na wanakijiji hapa, hii kazi nzuri. Basi na nitalifuatilia na Mheshimiwa DC. Nitaongea na mwenzangu kwamba wafanye utaratibu walete umeme huko.
Sawa.
Kwa sababu haiwezekani hapa mtoe milioni 127, nyinyi mtatoa wapi nyinyi?
Ndio.
Sasa hapa mkurugenzi, jambo lingine.
Ndio mheshimiwa.
Fanyeni mpango ili eneo sasa ikiwezekana muanze kulipanga mapema.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa mheshimiwa.
Hii ni hospitali.
Ndio.
Fanyeni mpango eneo hili muanze kulipanga mapema. Kwa sababu unaweza mkaona eneo hili tayari ujenzi unaweza ukaanza.
Sawa mheshimiwa.
Sasa msiwe na ujenzi wa kiholela.
Sawa.
Wekeni maeneo, wekeni viwanja, sawa?
Ndio. Sawa mheshimiwa.
Mwanze kuweka viwanja, watu watakuja kununua.
Sawa.
Lakini jambo lingine, mkurugenzi, manispaa yako nani, halmashauri yako, kipato chake ni kidogo sana.
Ndio mheshimiwa.
Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Nimeona pale katika lile bango Chamwino, karibu Chamwino.
Ndio.
Pale wanakosimama maaskari.
Ndio ndio.
Pale naona jiji ndio wameishia kupima pale.
Ndio.
Kutoka pale siko katika majengo yenu kama mshapima ubaya.
Kule tumeshapima.
Mmeshapima.
Ndio mheshimiwa.
Kutoka pale kwenda katika majengo yenu mshapima kote.
Majengo kote tumepima. Kuna viwanja.
Na viwanja mmeshauza vyote.
Viwanja vile mheshimiwa vilikuwa na changamoto, lakini kulikuwa kuna changamoto ya fidia kwa miaka mingi, takriban miaka 10. Sasa tulikaa pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya tukakubaliana sasa, kwa kuwa viwanja vile vilikuwa mikononi mwa wananchi, tuwaachie na wao watoe gharama kidogo za upimaji za serikali. Ndicho ambacho tumekifanya. Kwa hiyo viko viwanja takriban 2570 ambao vimeshapimwa na sasa tuko kwenye utaratibu kwa wale ambao watakuwa wanaendelea kukamilisha malipo tuwaandalie hati. Lakini kule kote kumepangwa vizuri.
Yaani ina maana ile block kutoka barabarani mpaka kule ndani kote kumepimwa.
Mpaka kwenye jengo lile la halmashauri mpaka kwenda kama unakwenda Kikombo huko mkono wa kushoto karibu na mlima kule, ndio mheshimiwa.
Kote kumepimwa.
Kote kuna viwanja.
Kwa hiyo ina maana wananchi mmepima, mmewapimia maeneo yao. Yaani maeneo yamepimwa.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo kila mwananchi ana viwanja vyake.
Ana viwanja vyake pale. Kazi ambayo tumekuwa tukifanya halmashauri ni kuhakikisha tunawaonyesha hivyo viwanja, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu kama nilivyosema. Sasa tunaonyesha vile viwanja, lakini pia na kuwaandalia hati. Kwa hiyo kila mwananchi, kuna mwingine kutokana na eneo lake lililotwaliwa unakuta na viwanja vitatu, mwingine mpaka vitano.
Halmashauri mnapata nini katika hili?
Mheshimiwa Waziri, kwa namna ambavyo tuliona katika kama ambavyo umekuwa mkituongoza kuwahudumia wananchi, sisi tuliona kwa kuwa uwezekano wa kulipa fidia haupo, tulichukua hatua za kuwaachia viwanja na wao warudishe zile gharama ambazo halmashauri ilitumia kupima vile viwanja. Kwa hiyo hatuna faida pale ambayo yote ya kupata zaidi ya kutoa huduma kwa wananchi.
Gharama sasa, kwa mfano mwananchi anashindwa kulipa zile gharama inakuwaje? Kote mmeshapima
Kote kumepimwa mheshimiwa.
barabara, kwa hamtoweza kujenga.
Kwa maana ya gharama zilizopo Hatutarajii sana mheshimiwa kwa mwananchi kushindwa kulipa, kwa sababu kiwanja kimoja kama kimeenda sana sio zaidi ya shilingi 600,000. Lakini pia tuliwaambia wananchi, kwa wale ambao wanadhani yeye anahitaji kuuza kiwanja chake kwa mtu, sisi hatumzuii, isipokuwa afate taratibu kati ya yeye na anayeuziana naye.
Mwenye shamba ambao amepimwa viwanja viko 30, mnafanyaje?
Hatujapata kesi ya viwanja hivyo 30, lakini na mwenyewe hawa wote wenye viwanja zaidi ya kimoja tumefikiria tu utaratibu huo wa kuachia.
Maanake mimi nazungumza ile block kutoka barabara unaenda kule karibuni kuna kilomita ngapi mpaka mwisho?
Kuna kama kilomita kama moja, moja, moja na nusu.
Moja, moja na nusu.
Kwa sababu pale kwenye jengo ni nusu kilomita kutoka barabarani. Lakini kutokea kwenye jengo tena kuna kama kilomita nyingine moja au moja kasoro.
Yaani ni yangu ni nini mkurugenzi? Kija eneo la jiji maboresho yako makubwa, lakini ukiingia Chamwino maboresho nini?
Ndio. Ni kidogo.
Si mmenielewa eh?
Ndio, ndio.
Yaani ukitoka pale anaposimama askari ukipiga miguu 10 upande wa huu utakuta barabara zimejengwa, viwanja vizuri, watu wanakuja kununua pale viwanja na almost done, viwanja vyote vinafanya vimeisha na watu wanagombania.
Ndio.
Lakini ukija huku manake huku kutaendelea, lakini hatua mbili tu hapo hapo huku hakuna barabara, hakuna nini.
Kutakuwa na tulichokifanya Mheshimiwa Waziri, tumeongea na jirani yetu huyu wa jiji. Tunataka kufanya mpango mmoja wa ushirikiano wa ugawaji wa,
Kwa hiyo wananchi bado hawajawalipa nyinyi gharama zenu za
ni wachache sana waliolipa bado hawajalipa.
Yaani ndio maana huo mpango wenu mliofanya utafika mpaka mwaka 2025 kule kutakuwa kuendelei.
Ndio. Sawa sawa.
Laiti kama mngekaa pamoja na wananchi mngeenda hata au sengine vipi mngekubaliana. Kwa sababu kule kuna swala zima la nani la mngekubaliana.
Ndio mheshimiwa.
Mngeenda hata kukopa pesa benki, Tanzania Investment Bank.
Ndio mheshimiwa. Sawa sawa.
Hata mngeenda kukopa fedha, vile viwanja mkavipima vizuri zaidi vikatengenezwa na miundombinu ya nini? Ya barabara, kwa sababu nani hiyo mshanani hata mnge negotiate baada ya upimaji huo, sengine mwananchi ana asilimia ngapi na halmashauri asilimia ngapi, na mnatenga na maeneo ya huduma za kijamii.
Ndio. Ndio. Ngapi? Sawa.
Kwa hiyo kama mtu mwananchi ana ekari zake 10, viwanja vinapimwa, lakini sengine 60% ya mwananchi, 40% ya halmashauri, ambayo pia 40% nitahusika na nini na uwekaji wa miundombinu ya barabara na nini.
Ndio. Ya halmashauri.
Vile viwanja mngevitangaza hivi, watu wengi wangekuja kununua.
Ndio mheshimiwa.
Jiji na nani pale sasa hivi nini inaunganika.
Tumepokea maelekezo.
Sasa tokea mwaka 2011 mpaka leo pale hakuna chochote kinachoendelea. Ukiangalia wewe unaona kwamba pako mfu. Hayo ni mawazo tunawapa.
Ndio.
Mnaweza mkayatafakari kwa kina. Lakini leo hii jiji pale watu wanapiga foleni kwenda kuchukua nini?
Viwanja.
Fomu za viwanja. Lakini leo hii kwa nini hapa wanachukua fomu za viwanja lakini huku kumefanya? Alafu halmashauri ina suffocate. Iko choka mbaya. Sio eh?
Tumepata fedha pia Mheshimiwa Waziri. Tuliongea na wenzetu wadau wa maendeleo.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.